Na sasa tunataka kuuliza kila mmoja wetu na hasa serikali wafanye yafuatayo na kwa haraka. Tufanye bidii kila mmoja wetu kuondoa ufisadi, kwa sababu ufisadi ndio imekuwa changamoto kubwa katika taifa. Ni vizuri pia kuhakikisha ya kwamba ile universal healthcare iweze kufikia wote kama vile ambavyo inatakikana na World Health Organization. Ni vizuri pia tuhakikishe ya kwamba wanaotoa haki ambaye ni judiciary katika nchi yetu wamefanya kazi yao kikamilifu na kulingana na mujibu wa sheria, na tunauliza pia serikali ya kwamba waweze kuachiliwa rasilimali na resources ambayo itawawezesha kutoa huduma hiyo muhimu kwa Wakenya wote bila ubaguzi. Hali ya afya katika taifa letu. Tunakumbuka wote tumepitia changamoto kubwa kwa sababu ya COVID-19, na tunashukuru sana Wizara ya Afya na wafanyikazi wetu katika laini hiyo ya frontline na wengine wote, hata ninyi wanahabari, kwa kutoa habari muhimu kwa Wakenya na juhudi kila mmoja wetu amechukua na kupigana na janga hili la corona. Lakini tunaomba serikali wahakikishe kwamba vaccination ambayo imetolewa duniani mzima iweze kufikia percentage kikubwa ambayo inakubalika ya Wanakenya wote, na kuhakikisha wale walipata chanjo ya kwanza wamepata ya pili na kuondoa wasiwasi kwa wale ambao wanangoja.